Hey Suma, hey Suma JKT, hey Suma, Suma.
Tunakuletea kipindi cha Mradi kwa Mradi, na leo timu nzima ya SUMAJKT TV tunaelekea katika kampuni ya SUMAJKT Kunduchi Stone Quarry. Tafadhali endelea kuwa nasi, karibu.
SUMAJKT Kunduchi Stone Quarry Company Limited. Hey, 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 hey.
Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, ujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Mradi kwa Mradi ili uweze kuyajua mengi yanayofanywa na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT. Katika kipindi cha leo tutazungumza na mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Kunduchi Stone Quarry pamoja na afisa masoko ili tuweze kujua ni kwa namna gani uzalishaji unafanyika katika kampuni hii. Anayekuletea kipindi hiki si mwingine bali ni mimi Sergeant Paul Misana, bila kumsahau mpiga picha wangu Sergeant Emedi Athmani. Karibu.
Kwa majina naitwa Luteni Kichawele Isa Bokasa, Managing Director wa SUMAJKT Kunduchi Stone Quarry Company Limited. Kampuni ilianzishwa kama mradi mnamo mwaka 1973. Malengo ya kuanzishwa kwa kampuni hii ni kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka especially kwenye bidhaa za ujenzi kama vile tofali, capstone, fence louvers na bidhaa zinazofanana na hizo. Lakini lengo la pili, kama inavyojulikana, shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ni pana. Ni pana, lina kampuni tanzu nyingi nyingi zikiwepo za ujenzi. Kwa hiyo mradi ulianzishwa ikiwa kama mzabuni wa kusupply baadhi ya bidhaa zikiwepo hizo za ujenzi kama tofali na louvers na capstone. Sisi tunahusika zaidi na uzalishaji wa tofali inchi 6 ya kawaida ambayo ni plain, inchi 6 concrete ambayo ni chipping, inchi 5 ya kawaida plain, inchi 5 ambayo ni concrete chipping. Tunazalisha inchi 4. Tunazalisha paving block za aina tofauti tofauti zenye modo na muonekano tofauti tofauti, fence louvers, tunazalisha capstone, vile vile tunazalisha nguzo za urefu tofauti tofauti. Paving tunazozalisha ni za aina mbili, kwa maana kuna paving za vibrated ambazo ni mashine ina vibrate inakandamiza, lakini vile vile hizo paving ambazo nimesema zinazokuwa gharama zinakuja kuzalishwa nyumbani, hizo zinazalishwa kwa mkono, lakini kwa ustadi wa hali ya juu na ratio nzuri ambayo tunaelewana na mteja. Yeye ataamua ratio, mfuko mmoja labda vitoke viboksi vingapi. Lakini vile vile hatuko static, tuko dynamic kulingana na dunia inavyokwenda. Kwa hiyo tunajipanga kuzalisha paving za kisasa zaidi ambazo hata washindani wetu wanazalisha, lakini kwa sasa tayari tuna aina ya paving ambayo inaokoa mpaka 30% ya gharama. Hiyo unaenda mteja unapigiwa kwako, tunafanya leveling kwako, tunapiga kwako, na baadaye tutakuja kushedi rangi ambayo unataka kwako. Paving hii inaokoa sana gharama kwa sababu haina haja ya kuweka nylon chini, mchanga unaokwenda unakuwa ni kidogo. Vile vile hakuna gharama ya kusema uzalishe, upakie, usafirishe. Paving zinazalishwa pale pale na zinapakiwa rangi, kila kitu pale pale. Kwa hiyo tunajipanga kuangalia vile vile kwenye huduma kama hizo na paving ambazo zina ubora zaidi na za kisasa zaidi.
Vile vile Luteni Bokasa anasema kwa sasa wanazalisha tofali maalum kwa ajili ya kujengea mashimo ya vyoo ambavyo havijai kwa haraka na vinadumu kwa muda mrefu.
Pia miradi ya kimkakati ya ujenzi wa taifa hili ikiwepo mradi wa nyumba za Msomera za wakazi ambao wanahama kwa hiari kutoka wilayani Ngorongoro na kuhamia mkoani Tanga wilaya ya Handeni katika kijiji cha Msomera.
Kule tunaendelea kusupply na mpaka sasa hivi tumeshazalisha zaidi ya tofali 200,000. Lakini vile vile sisi tunafanya shughuli kokote. Tunaweza tukafanya kwako mteja. Mfano mteja ana tofali nyingi, pisi ambazo ni reasonable, tunakuja kwake ana umeme wa 3 phase, tunavuta, tunamzalishia pale pale kama yuko mbali. Hata kazi ya Msomera ambayo ni nyumba za wakazi wale wanaohama kwa hiari kutoka Ngorongoro, kule tumefunga mashine 3 zinazalisha na kazi inaendelea.
Mimi ni Sergeant Eric Mfanga, afisa masoko SUMAJKT Kunduchi Stone Quarry Company Limited. Tunafanya biashara kwa kutoa huduma kwa wateja wa aina mbalimbali. Kwa mfano, tuna wateja wa ndani ya shirika, wateja wa taasisi za kiserikali, makampuni, mashirika ya umma, mashirika sio ya umma, watu binafsi na wateja mmoja mmoja wa ndani ya shirika. Pia tunafanya biashara kwa kutumia matangazo ya aina mbalimbali. Kwa mfano, matangazo ya kibiashara ya kimataifa Sabasaba tunashiriki mara kwa mara kwa kutumia majarida yetu ya na Vijana Leo na matangazo mengine ya kibiashara. Wateja wetu wakubwa ni wateja wote, wateja wakubwa, wateja wadogo na wateja wa kawaida. Wito wangu kwa Watanzania wote waliopo Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam waje SUMAJKT Kunduchi Stone Quarry Company Limited wajipatie bidhaa bora kwa gharama nafuu.
Katika pitapita zangu nimekutana na mteja hapa. Habari za saizi?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Daniel Nyaucho.
Mr. Nyaucho, nini hasa kimekuleta hapa?
Hapa mimi nimekuja kutafuta tofali, ni mteja wa hapa wa mara kwa mara. Kwa sababu ya uimara wa hapa wa tofali ndio maana niko hapa sasa hivi.
Ni mara yako ya kwanza kuja hapa au unakuja mara kwa mara?
Huwa nakuja mara kwa mara, hii ni mara kama ya 4 au mara ya 5 kuja kuchukua hapa tofali. Na hata sasa hivi hapa nimekuja kufuatilia mzigo wangu upo tayari hapa, ndio nasubiri kuuchukua, unaandaliwa.
Ni bidhaa gani zingine ambazo labda huwa unazipata hapa au bidhaa gani ambazo zinapatikana hapa?
Hapa nachukua tofali, capstone, paving block, ndio vitu ambavyo nakuja kuchukua hapa.
Unatoa wito gani kwa Watanzania wanaokutazama sasa kupitia SUMAJKT Online TV?
Cha kwanza ni waombe tu waje hapa, ndo kuna mzigo imara. Cha kwanza hicho, kuna tofali ambapo ziko safi, ratio iko vizuri, maji yanamwagiliwa kwa muda, na hata mteja ukija kuchukua tofali hapa hawana tamaa kwamba bwana chukua leo kama una haraka. Hapana, lazima usubiri kiutaratibu, upate maji siku 2 3 4 ndio upate kuchukua mzigo wako ukiwa safi na imara.
Mr. Nyaucho, nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, mpaka hapa mimi sina la ziada. Hayo ndo yaliyojiri katika kampuni hii ya SUMAJKT Kunduchi Stone Quarry. Na kusii uendelee kufuatilia matukio mbalimbali tunayozidi kukuletea kupitia TV yako ya SUMAJKT Online TV. Tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali kama Facebook SUMAJKT Tanzania, Instagram SUMAJKT underscore HQ Tanzania, Twitter SUMAJKT Tanzania, na kwenye YouTube tunapatikana kama SUMAJKT TV.
Suma, Suma. SUMAJKT, Suma JKT,